Ni Zahabu, mtazamaji wa Asam Online TV, natumaini mzima wa afya pale kote unaponisikiliza. Na leo nipo Kisonge katika maonyesho ya ujasiriamali. Leo hapa tutaweza kujua mambo mengi kupitia vitu vya asili. Tutajua umuhimu wa vitu hivi vya asili na pia tutamsikiliza mtengeneza wa vitu hivyo vya asili kujua vitu hivyo vina umuhimu gani na vina faida gani. Jina langu ni Madina Omar, nyuma kamera ni Zena Saidi. Kuwa nami mwanzo hadi mwisho wa kuona vitu hivi vya asili na vinavyoelezewa.
Ni mwanasanaa mjasiriamali. Bidhaa ambazo hizi zote ambazo umeziona hapa ni ambazo tunatengeneza wenyewe kwenye nyasi za hapa hapa, nyasi za Afrika, mbao za hapa, mbao za Afrika. Ndio, kwa hiyo tuko kwenye maonyesho ya Yemba ya Yami Yami hapa Kisonge. Sisi bidhaa zetu ni bidhaa ambazo tunachonga, wakati tunatengeneza wenyewe, tunasuka wenyewe, huwa tunahitaji watu kama Yemba wa kutusaidia kutangaza bidhaa zetu na kuuza bidhaa zetu. Kwa kweli maonyesho haya, tamasha hili linatusaidia kuuza bidhaa zetu, hicho ni kikubwa zaidi. Kila kitu mimi kama hizi picha ulizoziona hapa natengeneza, yani sisi tunatengeneza kutokana na maisha ya Afrika, tunatengeneza kutokana na yani tunavyovitengeneza vyote vinakuwa na maana yake, maana ya Kiafrika. Ndio. Kwa hiyo wateja wanavutiwa na vitu ambavyo tunatengeneza, wateja wanavutiwa na ile maana ya kitu, kuonesha kama Afrika bado tunaikumbuka, kama bidhaa zetu na hizo zina maana, zinafaa. Mbinu ambayo natumia ndio vinataka akili, inataka akili. Mbinu ni kutuliza akili kwanza, unatuliza akili, unajua mimi kitu ninachokitengeneza ni akili zangu Mungu kanipa. Kwa hiyo akili unaiweka sehemu moja, yani mbinu kama hiyo. Mmeona hapa kuna vifaa vyote ambavyo ni, kuna migomba, umeona migomba, kuna hiyo kama hiyo table mat hapo ni migomba hizo. Hii ni migomba. Hii ni migomba hii. Hii ni migomba, na migomba Zanzibar ipo mingi sana nimeiona. Kwa hiyo unaweza ukachukua migomba pale unakata migomba. Tena migomba hii tunayotumia sio tu tayaribu ndizi, hapana. Kuna migomba ile ya kukauka ya pembeni, ukitaka kutengenezea vizuri ndizi unaweza ukakata ile migomba ya pembeni ukaitosha, kwa sababu ndizi inenepe. Ile migomba ambayo unaikata pembeni tunaitengenezea hii. Kuna mia, hii mia ambayo tunatengeneza hii vikapo. Vikapo inakuwa ni tunaenda kuivuna shambani. Unitoa shambani kule mashamba ambazo unakuta hizi zinaziotesha vyenyewe. Unaenda unakata, unaleta, unaanikia na unaanikia. Ukishaanikia na unaipasua pasua, unaweka kwenye jua. Ukitoa kwenye jua una kisha hii haungoje eti kuisuka, hapana. Unakata vipande vipande, njo zinakuwa ndefu ndefu, njo unasuka vikapo. Mikoba kama huyu wa kupeleka sokoni kwa siku unaweza kutengeneza kama mikoba miwili. Kuna hizi rampe zinakuwa ni za mianzi. Hizi rampe za mianzi hii mimi natengeneza kama tatu kwa siku. Hizi tatu kwa siku. Kuna vitu ambavyo tunatengeneza hapa kama kofia umeziona pale. Kofia zinatengenezwa kwenye majani yanaota pembezoni mwa mahali kuna kama ziwa, mahali kuna kama bahari, kuna yale manyasi ambazo zinaharibu mazingira ya ziwa wala bahari. Sasa zile nyasi inatakiwa zikatwe, zisiharibu mazingira ya bahari, zisiharibu mazingira ya ziwa. Kwa hiyo zile nyasi zinakatwa, zile nyasi zikikatwa ndio zinatengenezwa kofia. Changamoto ambayo tunapata ni wakati hatupate watu wa kujitoa kama hivi, kama Yemba kujitoa, kutualika, kutuita tushiriki kwenye maonyesho, tupate hela. Unaweza tengeneza vitu vingi, unakosa pesa, unakosa pa kuuza. Kwa hiyo changamoto ni hiyo hiyo, kukosa pa kuuza. Lakini tukipata mtu wa kujitoa kama Yemba, Inakuwa ni vizuri zaidi, na tunamwombea Mungu na tunaiomba serikali iendelee kumuunga mkono au anasaidia wajasiriamali tu vitu bidhaa zetu tuzioneshe, tuziuze, tuendelee kuonesha vijana ambao wapo nyuma waendelee kupenda kazi za mikono, kwa sababu kama wanaona bidhaa zetu zinauza, wanaona maendeleo yetu, na wale vijana ambao wanasoma shule wanaona kazi za mikono hazina maana, wakiona maendeleo ambayo sisi tunayofanya, nao itabidi wapende hizi kazi za mikono.
Na mtazamaji wa ASAM Online TV, kama tulivyosema mwanzo, cha kale ni dhahabu. Tumeweza kumsikia mfanyabiashara huyo ambaye anajishughulisha na kutengeneza bidhaa za asili. Ameelezea juu ya umuhimu huo wa bidhaa hizi na pia ameelezea changamoto ambazo anazipata katika utengenezaji huo wa bidhaa hizi za asili. Jina langu ni Madina Omar, lakini nyuma ya kamera ni Zena Saidi.